Kwa mashughuli.
Nakwambia nimesunguka. Yes. Hatunataka nini?
Kuendesha gari.
Ah, sasa hata anti mwenyewe ni mkubwa na ajui kuendesha, wewe ndio utaendesha.
We kwenda. We unaniaibisha ibisha hapa aje? We unakaaje wewe?
Ah, wewe ni
Leo hata sina light but bado video inatokea at least. Alafu juu unaona hii lipstick vile inakaa? Naona tu nikiweka black and white.
nakuogopa. By the way, Irene, unajua mimi natembeanga hivi.
Eh.
For example, nimebeba mtu tunashuka tunaenda kwa hoteli imeandikwa Chicken Inn.
Eh.
Manze, mtu anabuy pieces 8 za kuku 1200.
Eh. Eh.
Pieces 8 sawa.
Eh. Eh.
Hauna kichwa, wings nini?
Eh.
Sawa, ni pieces.
Eh. Eh.
So hujui ni gani.
Eh.
So 1200 mtu wangu na ananunua chipo, na ananunua soda, na masaa na ajabu 1500.
Eh. Eh. Eh.
Manze Mluya amekuja akakaa chini, mimi sasa hapa Kuku mzima hapo mtindua ni so 8.
Eh. Eh.
Sawa, hata haijafika 12 ni so 8.
Eh. Eh. Ni so 8.
Sawa, mimi mwenyewe ndio naenda kukata kata, sawa.
Eh. Eh.
Niko na pieces ngapi?
Eh.
14.
14.
Sawa, huyo amepewa na 1200, mimi niko na pieces 14 na 800.
Eh. 8. 14 na 800. Eh.
Sawa, nipike mzuri.
Eh. Eh.
Hiyo unga wanaimarinate nayo kudanganya hao mademu. Kama nyinyi hatukiona hiyo umefika, this now the man.
Eh.
Wapi? Ninapika ugali kidogo na kachumbari hapo, sawa. Mi tuko tu the same.
Eh, hamna tofauti.
Watu wache kujisikia saa.
Eh, watu waache kujifanya, watu waache kujiona.
Sasa nikabeba mwingine juzi, beshte yangu, sitaki kumtaja jina juu namjua.
Eh. Eh. Eh.
Ati yeye kila Thursday kwake anakulanga pizza akilala.
Eh.
Ako na watoto tatu, bibi, yeye na dokiko hapo, ati anakula pizza.
Eh. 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 Eh.
Sasa hiyo siku tukaenda tukachukua nini na yeye, pizza na yeye.
Eh.
Huyu jamani mjanja kuchukua pizza tukapitia kwa hoteli, alikula ugali ingine sijaiona.
Eh. Eh.
Akakuja anaingia na pizza. Sasa nikamuuliza, mbona unatesa wengine? Ona, wewe umejitibu ugali on the way, alafu unataka akina Nairobi.
Eh. Lakini si labda hiyo ndio yenye familia yake wanaenjoy.
Familia na sasa wewe unataka mtu ya enjoy kwa kama wewe mwenyewe. Wewe yes, hapo nakupigia unaweza.
Hapana, ati pizza. Pizza pekee.
Eh, hatunaenda ulale.
Hapana.
Kwani hata kama wewe ni mtoto wa Kenyatta.
Unless tulikula lunch late. Like tulikula lunch 6 ama 7 hapo ndo tunaweza lala na pizza.
Mimi niliuliza huyo jamaa, mbona wewe umejipika ugali mzima?
Eh.
Alinichuna. Wewe mbona wewe umekula ugali on the way? Unaletea watu pizza. Wanakula pisi mbili mbili imeisha. Wewe bado hizo mbili unararua yote. Kwanza wewe ni wa kwanza kumaliza. Ah, wewe acha kubeba wengine.
Na bado akifika kwa nyumba atakula hizo pizza.
Na kwa mbaya. Sasa bibi yake anacheka hapa ati my happy okay, on Thursday can't never eat anywhere and it's a pizza day.
Eh. Eh.
Wow. It's a pizza day, a pizza day. Kuna ujinga weka. It's a pizza day.
Oh, oh my God.
Hata wewe mwenyewe hapa siku ya chipo lazima ujidunge huku.
Mi kwanza siku ya chipo aki siwezangi kukula sahani moja.
Siku ya chipo lazima ujipinipini. Imagine unaona unachipinipini huko kidogo kidogo.
Siwezangi. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe uko hapo tu. My happy on Thursday never eat anywhere. That Thursday is a pizza day. Ama yape. Jamaa amekula akiwa wanaumia. Ambia tu bibi, sukuma inachukuliwa pale, mboga ingine hapa, nyama hapa nje ya saa 2 iko sawa. Piga ugali.
Ati my husband can never eat anywhere.
Uko na anyway, oh yes.
Ati on Thursday it's pizza day.
It's a pizza day. Yes. Kwanza wanaita my happy.
My hubby.
Hey. Yes.
My hubby.
Jamaa amekula ugali.
Amekula ugali.
Alafu wana siku hizi ni kama waligundua.
Mm.
Anakula ugali si kadogo, alafu akifika kwa nyumba ile wanachifanya siku hizi aoge asubuhi jioni.
Eh, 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 eh.
Sasa akirudi hivi kwa bafu na kubrush.
Oh, ndo itoke.
Wapi kusafisha rada, anakuja anasema anakuja anakaa kwa kiti amechoka, anasema baby please can I have a glass of soda Fanta?
Ati kusafisha rada.
Kumbe anateremsha chakula. Wewe unang'ang'ana unaanguka kitchen umesahau chakula na.
Anyway.
Anasema watoto wangu hawakuli sana. Mtoto anakuja kwangu, mimi mwenyewe nimechukua ugali slice mbili, mtoto anakuwa kwa ya nne.
Yeah.
Unajua mtoto yenyewe kwa kuna njaa. Na si ati hakuna kitu, ni kuipimia mtoto.
Eh.
Ni kama sasa hii lunch yenye wewe umekula, ukikula hivi wiki moja, so utaenda Kenyatta.
Wacha nikuambie story manze juu. Sasa mimi breakfast leo nimekula fruits, alafu nikakula chapo mbili, nikabeba chapo mbili nikazikulia hapo kwa shop. Sasa
Lakini si niliona madha akibaki food ukiwa home.
lakini sasa amekuja na stew, si ndio? Stew ni kidogo na ka cabbage. Hadi nikamwambia mam, mimi acha tu nikuwe honest, acha tu nikuambie ukweli wa maneno.
Sitoshiba.
Mimi usiku unanipimia chakula jameni.
Chakula manzi.
Mpaka akaniangalia like what? Nikamwambia tu jameni, please mi mam, mi weka unataka kula food kidogo, we kula food kidogo, lakini mimi tafadhali.
Sawa. Lakini yangu ongeza mkono. Ongeza mkono.
So akaniambia mi sikuwa ati ni venye hiyo tu ndo ilikuwa imebaki. Nikamwambia ni sawa tu, lakini for future purposes please tafadhali ya tafadhali unaniua.
Manzi, usinipimie chakula. Tafadhali unaniua, unaniua.
Si afadhali uniue kuliko uniletee hiyo chakula kidogo.
Maybe lakini maybe ulikuwa bite bite ndio kule baadaye.
Ay. Ay.
Lakini niliona akibeba mpaka nikasema hii huyo mtu anaenda kuumia juu hiyo by the hata mimi Shalini haisi shiba.
Kai.
Unaona huyu Shalini yangu ako hapa nyuma.
Aki nimeimaliza na spoons tatu. Nimefanya tu wa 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 na ikaisha. Mi aki wacha nikwambie, nilikuwa naiangalia hivi.
Utakata wait.
Nikainuka tu nikamwambia mam, alikuwa anatoka, nikamwambia hebu ngoja kidogo. Nikaangalia nikamwambia mam, mi baby, wewe kama unataka kula food kiasi ni sawa tu, but mimi aki siwezani.
Hizi ja
Hadi akaniangalia tu, hati but hiyo ndo ilikuwa imebaki. Nikamwambia ni sawa, but hata ni vizuri naenda home ndo nikakule.
huku kwenu Irene by the kwanza naombanga siku Irene by the kitu natamani kitu kwako ni kule tu breakfast yako.
Mimi nimeshindwa. Eh, eh, eh.
So unaundanga vitu. Ulienda kosi ya kupika wapi na vile wasafiri hawajuangi kupika. Unajua atuona kwa hoteli ya Msafiri mwambie nisaidie na ugali na mboga na nyama.
Eh.
Ya, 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 toka hapo usijaribu. Matokotania maziwa huko ni.
Akigai.
Msabe.
Nilijifunza tu juu nilikuwa nashinda nikichekelewa. Eh.
Ako ka sausage ama sina kwa nini sijui ni nyama ama Naangalianga status hivi na meza mate mara mbili nasema tu sawa, naenda na kunywa maji.
Eh, we.
Na napigia mlo ya mwingine simu nyumbani.
Nataka kuona eh, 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 eh,
Namwambia ni aje Wafula, ati niko mzuri bwana. Nikamuuliza unaweza penda kibarua? Akasema ndio, nilikuwa nimeteseka sana. Ulipo pesa ngapi? Hata 5,000 si mbaya.
eh.
Nikamuuliza uko na kichwa mzuri. Utoke Western ukuje ulipishe 5000 Nairobi. So
Siwache tu.
Sasa nikamuuliza 5,000.
Eh,
Nikamuuliza na sasa uko sawa kwa kila kitu?
eh,
Ati lakini sana nipea mahali pa kulala. Ai Muluya, unataka tu ka SQ mahali pa kulala.
eh.
Yaani unasikia 5K na food na KSQ.
Anataka tu SQ na food eh.
Irene ukipata mtu kama huyo, toka hapo.
Eh.
Unawezaje lipa fare 2000 kwa barabara ukuje ufanyie 5000? Hiyo ni ng'ombe gani? Hata ukilipwa uende utabaki na ya shopping.